Yes, mambo vipi? Kama kawaida ni Esco na leo muda huu niko Makumbusho hapa. Nimekuja kwa lengo moja tu kwa sababu ukipitia mtandaoni maoni yamekuwa ni mengi sana. Watu wanasema kwamba 90% ya wauza iPhone Makumbusho wanafuga ndevu, wana uchebe wa kutosha. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzungumza nao, niambie kwa nini, na imekuwa ni hivyo kwamba ukienda kwenye kila duka la muuza iPhone Makumbusho utamkuta yupo na uchebe anafuga ndevu. So baki na mimi tuwasikilize wahusika wenyewe watuambie kwa nini pengine imekuwa hivyo, kwamba ndio sifa pengine ya kuuza iPhone lazima ufuge uchebe ama ndevu. Baki na sisi. Bwana, paka ndani hapa mzee, anakuwaje?
Kama kawa Mnyamwezi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lobos aka haijatumika, ndo branding name ya biashara. Yeah.
Duka lako vipi lakini hapa linaitwaje ili mtu pengine akifika aweze kuja kupata huduma hapa?
Laitwa iPhone juu tumeandika tu kwa ujumla.
Au sio? Sawa mzee. Sasa issue ni moja, kwa asilimia kubwa sana kuanzia mwaka jana nikipitia mtandaoni, lakini pia hiko hivyo nasemekana asilimia kubwa sana ya uza iPhone Makumbusho wanafuga ndevu, wako na uchebe. Na kuona pia mzee wangu wapo upo. Hii imekaaje kwamba ndio sifa pengine za muuza iPhone lazima ufuge ndevu, au kwa nini imekuwa hivyo? Yani asilimia kubwa ya wauza iPhone wako na ndevu.
Hamna, unajua yani kimsingi hamna sababu kubwa. Lakini ni yani tuseme tu hapa ni vijana wengi. Hii biashara inafanywa na vijana. Tofauti labda game la sehemu nyingine walikuwa wazee labda ndio wenye capital na nini. Hapo ukiangalia wauza simu Makumbusho, most of us wote hatuna miaka 35. Yani ni kushuka chini hapo 18 mpaka 35. Huwezi kukuta mtu mzima. Alafu ukicheki labda hamna limit, tuseme labda tumekaa kwenye kuajiriwa upangiwe, useme sio hapo unyoe hivi, dressing code iwe hivi. Kwa unakuta tu tukajiachia tu na mandevu nini, ikawa fashion. Mtu akiona ndevu zimenawiri na anasema na mimi ngoja niziachie, na mimi ngoja nifuge. Tukajikuta almost karibia wote tuna mandevu. Ndio ikawa hivyo tu.
Imekuwa ni kwamba kila duka lazima utakuta mchizi na ndevu za kutosha.
Ni style ambayo wanaipenda mzee. Ni style ambayo wanaipenda. Yaani wauza simu wote wanapenda tu kuwa na ndevu.
Mzee wangu mcho hapa. Inakuwaje?
Kama kawa bro.
Unaitwa nani?
Godwin.
Na mzee uchebe umenawiri hapa.
Kama unavyoona brother.
Una muda gani tangu uanze kufuga?
Miezi mitatu tu.
Sasa hebu nataka nisikie wewe unaizungumziaje, kwa sababu ukipita kwenye kila duka la muuza iPhone hapa Makumbusho utakuta machizi wanafuga ndevu. Umeona hii ni vipi, kwamba lazima ili uonekane muuza iPhone uwe na uchebe au ni vipi?
Hii ni kawaida tu kama trending zingine tu zilivyo, watu wanavaa viatu sana Air Force nini. Kwa hiyo unakuta huyu kapendeza kawaka kwa ndevu na mwenyewe una vindevu vinachomoza, unaamua viachie tu.
Au mzee, ili uajiriwe kwenye maduka haya sifa kubwa ni kuwa na ndevu?
Hapana, sio kweli, lakini pia kuna kasumba fulani hivi inaendelea hapa kati. Usipokuwa na ndevu ile eneo unakuwa uheshimiki. Hiyo inakuwa heshima, inakuwa uheshimiki yani, mtu toka huko kidevu kama nini, unajua ile wanakumaliza.
Kwa ni kama heshima fulani hivi.
Kwa hiyo imekuwa kama trend, na mimi nitafuga ndevu tu nitaziachia, kuta ndo wote tukawa nazo.
So wana ambao wanauza iPhone alafu hawana ndevu hali yao ikoje?
Hao vibonde hao. Hawakai poa ile eneo. Watakuwa vaijabu hao.
Wewe una muda gani tangu uanze kufuga ndevu zako?
Mimi na almost miaka miwili sasa hivi. Na miaka miwili fulani.
Kwa hiyo ni kawaida tu.
Ya, mimi ni kawaida, mimi ninazo tu.
Chizi anasema na kama miezi mingapi? Miwili.
Kama miezi mitatu minne hivi.
Kwa hiyo umemshawishi jamaa.
Tumemshawishi na ndogo lasi, kwa hiyo ameona da mablo hivi na hivi, na mimi ngoja tu niachie.
Kwa nilichokisoma hapa ni kwamba anasema kama una ndevu kidogo kuna dharau zinakupa. Bro vipi? Ngoja nikufuate hapo hapo. Wewe ni miongoni mwao pia, familia. Miongoni kati ya wale ambao wanafuga, inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Unaitwa nani?
Diwani Chapo.
Mzee, naona umeachia za kutosha.
Ndio.
Hii imekaaje kwamba ndio tamaduni zenu hapa au ni vipi?
Hapana, sio tamaduni. Ni imetokea tu kama kitu mnajikuta, kwa sababu kuna kasumba ambayo inaendelea huko mitandaoni na sehemu nyingine ya kwamba vijana wengi wa Makumbusho wanafuga ndevu, lakini tumejikuta wote kwa sababu range ya age ndio hiyo, age inaanzia miaka 25 mpaka 32. Kwa hiyo katika hivyo unakuta wengi wao wanaona, "Ah, bro, mbona anafuga na mimi nafuga." Kuna wengine ambao wana vipara Na wenyewe wana ndevu, na wengine wanaweka vipanki wana ndevu. Kwa hiyo ni kama sign ambayo imetokea tu, lakini hamna kasumba nyingine yoyote.
So, ukitokea unauza iPhone alafu kidevu cheupe ni kipengele hapa.
Tumekuwa tukiongelewa na vitu vingi sana mtandaoni, watoto wa Osama sijui wasiokuwa na ndevu wanatakiwa wavae hijabu, lakini yani kitu tu yani from nowhere imekuja na trend inaendelea. Kwa hiyo tumeipokea kwa design nyingine, kwa kama ni sign ama slogan ama hivyo. Unajua tena Waswahili wanakuambia ukimpiga teke chura sio kwamba umemsogezea safari yake. Ndio.
Kumekuwa na lawama pia mtandaoni kwamba usiombe mpenzi wako akaja kauziwa iPhone na hawa machizi wenye ndevu hawa, kwamba mnachukua sana watu za watu yani.
Hapana,
Hiyo imekaa hebu iweke sawa.
ndio maana nakwambia narudi tena kwamba ni mentality tu, mentality ya kuwa watu wameshachukulia hivyo. Ndio maana nakwambia narudi tena pale pale, vijana wengi ambao wako huku wanafanya biashara ya simu ndio hizo agement rank ya miaka 25 mpaka 32 na kuendelea. Lakini hivyo hivyo pia sisi tunawatreat wateja wote kama ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo kinachoongelewa labda kina ukweli ndani yake na labda ni rumors tu.
Mnavunja sana ndoa za watu.
Hapana, haijai kutokea kama hivyo, kwa sababu vijana kama watatu na sasa hivi kuna kijana wanne ambao anaitwa Nico naye anaenda kuoa, kuna wengine wawili tayari washaoa. Kwa hiyo watu tu wanaamua kuvunja, kutuweka katika, lakini si tunaona sawa katika uji, katika kila kitu kizuri lazima kuna watu watakipiga mawe, watakiongelea kwa nia yoyote tu kuvunja ile display ya kwetu. Lakini ni vijana ambao tunajiheshimu, ni vijana ambao tuna portrait nzuri tu katika jamii.
Kwa haraka haraka nikiangalia hapa kwa kijana ambaye pengine hajawahi kuuza simu hapa, hajawahi. Na kama hana ndevu akifikiria kuja kuuza simu, kama anaogopa kwa sababu kwa asilimia kubwa wote wana ndevu, na kama hauna ndevu hapo unaitwa unaambiwa uvae hijabu. Hao washazoea ambao hawana. Kwa wapi ambao pengine wanafikiria kuuza simu za iPhone Makumbusho afu hawana ndevu ni kipengele unajua.
Hapana, kwa sababu jamii sio kwamba Makumbusho, ndio maana naenda na mbele narudi nyuma. Kuna sehemu nyingi ambao watu wanauza iPhone. Let's say kuna survey, kuna watu wengine wanauza iPhone na wengine hawana hata sign, lakini imejikuta katika majority ya wengi ambao wako Makumbusho vijana wengi wao wana ndevu. Kwa hiyo ikawa kama ndo sign yetu, na sio kwamba hakuna vijana ambao hawana ndevu wanauza simu, wapo wengi tu. Kwa hiyo imekuwa kama sign, wakiona kama wale watatu wanachukulia kwamba hawa ndo majority wote, lakini hapana.
Basi poa mzee, nashukuru kwa maoni yako, nafikiri pia watu wataelewa.
Karibu sana.
Mzee baba, shukran. Tufuge ndevu, tufuge ndevu. Kwaherini. Kwaje?
Kaa shwari kabisa.
Shwari. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alvin.
Alvin. Duka lako linaitwaje?
Naitwa Genuine.
Okay. Nimekuja kuongea na wauza iPhone Makumbusho. Umeona eh? Kama kawaida tunaelewa asilimia kubwa ya wauza simu hizi hapa wanafuga ndevu. Miongoni mwao ni wewe. Nataka nisikie maoni yako. Hii imekaaje? Ndio utamaduni wenu au ilikuwaje ikatokea wote mpo na ndevu?
Da. Imetokea tu yani kila mtu ana ndevu. Sema si unajua sasa watu kibao wanajua kila mtu anamkuta na ndevu. So unajua imani ya mtu inatokea labda wauza simu wa Makumbusho ana ndevu, ila kila mtu unaweza kumkuta mtu labda hata sio muuza simu labda ana ndevu hivyo vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Kwa upande wako wewe kufuga ndevu imeanza lini?
Da, mimi tangia nimezaliwa.
Ni unapenda yani?
Ni
Au sio? Na unavyoona pengine asilimia kubwa ya jamaa hapa Makumbusho wauza iPhone wanafuga ndevu, kwako unaionaje, imekaaje yani?
safi kwa sababu unajua mwanaume lazima uwe na ndevu. Usipovesha wenyewe Pakistan washasema mwanaume asiokuwa na ndevu anavaa juba. Ndio hiyo. So ndevu ni unajua ndevu ni hulka ya mwanaume. So lazima mwanaume awe na ndevu. Huwezi ukawa huna ndevu utaonekanaje? Unaweza kuwa kama mwanamke. Vitu kama hivyo.
Nasikia jamaa ambao hawana ndevu Makumbusho mnawasumbuaga sana, ambao wanauza simu afu ndevu hawana.
Muhimu. Muhimu.
Wanatoka vya ajabu.
Lazima wavae hijabu.
Naona kuna mafuta hapa. Haya vipi haya? Hebu elezee.
Sasa mtu kama anataka apate uchebe Vitu kama hivi hapo unavikoleza tu. Uchebe unakuja muhimu.
Kwa muda gani?
Mwezi tu.
Eh?
Mwezi tu.
Kama hivyo ulivyo wewe unafika.
Kama mimi hapa mwenyewe nimepunguza zaidi ya hapa.
Na yanauzwaje haya?
Haya ni 35,000 tu.
Mtu anatumia kwa muda gani?
Kwa hii miezi 100 unatumia hata miezi miwili. Wewe ni unajua hii unapaka kawaida, so una kawaida tu hata miezi miwili, miezi mitatu unatumia.
Kwa hiyo jamaa wote wanakuja kuchukua Makumbusho.
Muhimu. Yaani hii haya naisha kabisa. Yeah.
Nilichogundua wewe pia ndio source ya jamaa pengine kuboresha ndevu zao.
Muhimu. Lazima uwe na mchuba. Lazima muhimu.
Wewe ni mfano hai, hebu njoo bwana. Wewe shuhuda, wewe ulikuwa una ndevu.
Nilikuwa sina ndevu kabisa, kwa hiyo kupitia product ya Bwana Mandevu hapa nimeweza kuwa na mimi na muonekano huu ambao unauona hapa.
Wewe nini kimekusukuma kuanza kutumia mafuta ili upate ndevu?
Mimi kimenisukuma kwanza, nilizitamani ndevu za bwana kaka hapa, hivyo ikabidi nije na mimi nipate hii product. Kwa hiyo unavyoona hapa nina miezi miwili tu toka nianze kuitumia, na ndo kama hivi ambavyo unaona.
Naona mzee zinakuja kuja za kutosha.
Ya, sio mbaya mzee.
Maana hapa nasikia kama unauza iPhone alafu hauna ndevu ni mateso.
Ya, kidogo ni changamoto, imekuwa hivyo kwamba ndevu ni kama identity, lakini kama unavyoona kwamba watu wengi wana ndevu. Kwa hiyo kama mtu ambao hauna ndevu na unataka uwe na ndevu, basi mafuta yapo, uzuri suluhisho lipo. Kwa hiyo ni jambo la kufanya hivyo tu, kuja na kuona tunafanyaje.
Malengo ni kufikia wapi? Ziweje?
Malengo ni kufikia kama ndugu yangu hapa au zaidi ya hapo. Ya kweli.
Unajisikiaje kuona jamaa umemshawishi jamaa kuanza kuboost?
Mimi najisikia vizuri. Sababu unajua ukiwa na ndevu unakuwa na confidence. I mean hata wewe mwenyewe unajiona lazima uwe na confidence.
Kwa hiyo mimi nikitumia sibala
Muhimu lazima, yani wewe chap sana. Chap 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 sana, chap sana.
sijui nitakuwaje, ni msihaso.
Ah, Nips unampita, Nips unampita.
Dakika sifuri tu.
Eka sifuri tu.
Kwa hiyo haya mtu kama labda mtu yuko mbali anapataje?
Anatumiwa.
Au sio?
Safi, watu tunatuma mikoa yote. Arusha, Moshi, yani mikoa yote Tanzania, hata nje ya nchi tunatuma.
Unafikaje hapa?
Hapa kufika Makumbusho, ukifika Makumbusho ukiulizia tu duka karibia na jengo la Tigo limeandikwa Genuine. Yes, lina mbao mbao, maana duka liko peke yake hapa Makumbusho. Yes, unafika.
Kwa hiyo hapo unapata simu, unapata na mafuta.
Kila kitu hapa unapata. Na ushauri pia, lazima umpe ushauri mtu. Unaweza kushangaa labda anahisi kama unamdanganya, ila kweli anaona kabisa, unamuonesha jinsi ulipotoka mpaka sasa hivi. Yes.
Bwana poa sana, nashukuru sana kwa muda wako na nimeamini kweli kwa nini Makumbusho wauza iPhone wanafuga ndevu.
Muhimu muhimu.
Au sio? Pamoja basi.
Haina noma mwanangu.
Kaka, inakuwaje?
Kama kaa naitwa Meki.
Unaitwa nani? Naona bwana Lameki Meki.
Meki Meki.
Naona Meki uchebe umesimama.
Yeah. Kama unavyoona huu chebe una kama mwaka mmoja na nusu.
Una muda gani uchebe unaofuga huo?
Yeah.
Ukipita kwenye maduka 90% hapa Makumbusho, maduka ya iPhone, mnafuga ndevu nyinyi. Ni culture yenu imekuwaje? Kwa upande wako unaitazamaje?
Imekuja kuwa kama culture kutokana pia ni watu wanaona kama kufuga ndevu ndo kama icon pia Makumbusho ya muuza simu wa Makumbusho. Saa huwezi kuzuia kwamba ndo imeshajitengenezea issue kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Nyinyi kama wauza iPhone wenye ndevu wote, mnavyoona wote mna ndevu nini, kwako unajisikiaje kuona machizi wote yani mna uchebe nini na vitu kama hivyo?
Yeah. Najisikia furaha kwa sababu ndo icon yetu. Yeah. Ndo icon yetu na utusababisha kwamba tupo hivi na tunauza simu kwamba ni kama brand yani iliyojiwekea kwa Makumbusho.
Okay.
Watu wengi ambao wanafuga ndevu ndo wanauza iPhone. Na sio iPhone, wanauza iPhone original.
Au sio?
Yeah.
Sasa mchizi ambaye pengine hana ndevu alafu ana mpango kuja kuuza iPhone Makumbusho, huoni kama mnamuogopesha kwamba nitakuwa labda natengwa, niko peke yangu hivi, hatuendi sawa na wanangu pale?
Amna, hatuwezi kuwatenga, lakini kwamba wale wenyewe wale tuseme mataita asilimia kubwa wana ndevu. Yeah.
Au sio?
Yeah, mataita ndo wana ndevu.
Oh, muhimu.
Muhimu kuwa na ndevu. Kama brother mkubwa alivyokuonyesha pale, kuna mafuta unaweza ukapewa yakakusaidia, yana nutrient nzuri, yanatoa ndevu. Mimi mwenyewe natumia pia sana.
Au sio?
Yeah.
Ili tuende sawa, mafuta yapo.
Mafuta hapo, yeah.
Kwa hiyo kwamba nilichogundua kwamba huna ndevu ili uende sawa na machizi, Mafuta yanapatikana.
Ya mafuta yanapatikana kwa bei poa. Ukifika Makumbusho hapo genuine unapata mafuta, unadondoka unapata mafuta fresh.
Au sio?
Yeah.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wenu na mimi nafurahi kuona wanachama wenzangu.
Na suni kwamba tunahitaji kwamba watu wawe na ndevu na watu wawe na kanzu. Wanavaa kanzu, wana ndevu ndo wanauza simu. Yeah. Ndo project mpya.
Au sio?
Yeah.
Wewe kama una ndevu Makumbusho, shughuli unayo.
Shule unaona suni tu tutaanza kuvalisha watu kanzu.
Au sio?
Kanzu zile zenyewe yani mafuta.
Au sio?
Ndio.
Brother, pamoja sana na nashukuru kwa muda wako pia.
Poa poa, karibu ndugu yangu. Poa poa.
Yes, niko na mchizi mwingine kwenye duka jingine. Inakuwaje?
Si shwari, mishe vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Manase.
Bwana Manase. Naona uchebe umestawi vizuri.
Uchebe umeng'aa uko wenyewe kabisa.
Sasa issue ni kwamba maduka 90% hapa Makumbusho ya wauza iPhone Makumbusho hapa, wale wauzaji asilimia kubwa na wanafuga ndevu. Umeona, mimi nimekuja kuuliza kwa nini pengine imekuwa hivyo, labda ndio sifa ili uwe muuza iPhone lazima ufuge ndevu, au ndio tamaduni zenu? Hii imekaaje mzee?
Nadhani hii sio kwamba ni kacha. Nadhani ni kitu kama automatic. Yaani kwenye hii sehemu asilimia kubwa watu wana ndevu. Na pia wanaokuja kufanya hii biashara unajikuta unazo. Yaani sio hata uliambiwa na mtu au ulifanywa na uliiga kwa mtu, hapana. Yaani imetokea tu mpaka kacha imejijenga. Kwa hiyo ni utaratibu ulikuwepo, watu walikuwa wanakuja wana ndevu na wanaokuja kufungua maduka wanajikuta pia wana ndevu. Kwa hiyo ukiwakuta kwa muonekano wao pamoja unaweza kuhisi wamepanga, lakini hatujapanga. Umeona bwana?
Hakuna sababu
Yaani kwa kweli sababu haipo, na sio kwamba ni ubishi au ni nini, ni imetokea tu. Umeona? Ni kama tu haya maduka pia ya simu ilikuwaje yakajaa hapa. Ilikuwa ni hivyo hivyo kwamba alianza mmoja akafuata mwingine akafuata mwingine mpaka imekuwa Makumbusho sasa ni kijiji cha iPhone. Umeona?
mzee, ndo maduka yote kila muuzaji ana ndevu.
Hapana, sio yote, kwa sababu ukiangalia kuna wengine kama pale hawana ndevu. Ni wachache, lakini imekuwa kama kacha sasa. Umeona? Mwenyewe ukiuliza kwa nini na ndevu, siwezi kuambia kwamba niliiga sehemu, hapana, imekuwa kama kacha, inatokea tu, hatujapanga wala nini.
Inasemekana kwa ambao hawafugi wanaambua vya hijabu, mnawazingua sana.
Yeah, of course yeah, tunawaambia pia, mara wengine wanaambia maandazi, mara wengine wanaambia vitumbua, sio wala nini, maneno mengi, maembe, vitu vingi, umeona tunawazingua. Lakini imetokea tu tumejikuta wengi tuna ndevu hivyo, lakini yani hamna chochote, hamna leo plan, hamna chofanya chochote, imetokea tu.
Ikitokea hauna ndevu kidogo shughuli unayo.
Shughuli unayo kwa sababu unakuwa kama hujamachi na wana. Shughuli inakuwa kubwa tena, kubwa sana. Umeona, unaona kama hujamachi. Unaona kidogo mtaa umekuwa mabisho wengi. Yani ni sehemu fulani pia watu wanakuja kuuzia sura, alafu sio wote ni wauza simu pia. Kuna wengine wanakuja kuuza sura tu. Umeona, yeye anakuja kuuza sura, kupiga picha, lakini sio kwamba wote ni wauza simu. Na wengine madalali. Umeona, yeye amekusanya wateja huko kaja kupiga picha hapa. Ana page yake Instagram, anauza simu, ana ndevu, anakuja anachukua. Kwa hiyo sio wote, umeona bwana, wengine madalali.
Ni mapambano ya kuboresha ndevu, unazing'arisha mafuta nini ili uende sambamba na mfumo.
Yeah, kuna wengine wanazipiga mafuta, kuna wengine wanazipiga black, kuna wengine natural kama za kwangu sizipigi chochote.
Au sio?
Yeah.
Bwana poa basi bwana Manase.
I say shukran sana, shukran sana.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Bomba.
Unaitwa nani?
Albert.
Albert. Naona mzee uchebe umekubali.
Hamna kawaida.
Au sio?
Hamna, kuna wengine baadhi wanafuga kwa sababu wanauza mafuta ya kuotesha ndevu, ila kuna wengine baadhi ni asili yao. Kwa hivyo kuna mwingine zinaota tu ni asili yake, mwingine anafanya biashara.
Lakini sasa kwa nini imekuwa kila muuza iPhone ana uchebe kwa asilimia kubwa Makumbusho hapa?
Wengi wauza iPhone wanapenda kuwa watu wa tofauti kwanza. Na ndio maana mtu anaamua kuuza mafuta ya kuotesha ndevu. Kiufupi ni kwamba uweze ukaenda duka la mafuta labda kutafuta mafuta ya ndevu ukapata kiurahisi hivi. Ila yeye anavyoenda kuagiza vitu China, wapi Dubai, anashusha vitu kama hivyo ili afanye biashara tofauti, yani kwamba anaingiza vile vitu tofauti ambavyo bado watu hawajavijua.
Okay. Hivi trend ya kufuga ndevu Makumbusho kwa nyinyi hapo wauza iPhone imeanza muda gani? Hebu tupe imeanza lini?
Hiyo hapo. Nadhani kwanza tulio wengi, kwanza wengi jamii moja niseme kiufupi, wengi jamii moja kwa sababu wengi wanatokea Mbeya.
Okay.
Ila wapo ambao hawatokei Mbeya lakini ndio wamekuja wanafanya biashara kama hizo za mafuta ya ndevu.
Kwa sababu mafuta yapo yanauzwa. Kwa uwezo ukasema eti unauza mafuta ndevu ndevu huna rafiki yangu.
Okay.
Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wauza iPhone mnajuana hapa. Mmetoka sehemu moja moja, sehemu za kufanana huko.
Wengi wanatokea sehemu moja.
Nasikia wale ambao hawana ndevu wanapata tabu sana hapa, mnawatania kweli kweli yani.
Sio kweli.
Kwamba wengine wanasema sijui wavae hijabu, mnawaita maembe.
Sio kweli, maneno ya watu tu. Kwani ndevu hazimaanishi kwamba kuna, mbona kuna wanawake wana ndevu? Kwa ni vitu vya kawaida, simple.
Hapo dukani nimeingia, nimekuta machizi kama wawili wenzako, wote wana ndevu yani. Kwa duka hili wote mnafuga ndevu.
Hapana, huyo mmoja duka lake liko hapo anauza mafuta ya ndevu. Kwa wapo waliotumia baadhi ya wauza simu na wauzaji wa mafuta ya ndevu. Wapo waliotumia.
Kwa kuna ambao wanauza mafuta na simu pia.
Ndio, yani vyote anauza kwa sababu anavileta kwa watu ambao watakuwa na uhitaji. Kuna mwingine mtu anazihitaji ndevu, si unajua? Ila kuna mwingine
Okay. Wanatumia ili kuboost.
Unaonyesha kwamba kweli mafuta yanafanya kazi. Si unajua hicho ni kitu cha tofauti mpaka mtu aamini kwamba ndevu zinaota. Ni kitu kingine.
Sawa. Cha mwisho, unajisikiaje kuona asilimia kubwa ya wauza iPhone mna uchebe?
Mimi nasikia fresh kwa sababu wote tunafanana. Lakini sijai kuona mtu amekuja kutufananisha kwa sababu ya ndevu. Ila kila mtu anamtambua mtu wake kwamba huyu mimi ndo anayeniuzia simu, huyu hatujai kuwa hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo mwenyewe nimefurahi, mwenyewe nakuona una uchebe lakini uuzi simu. Hapo umeamini kwa sio wote walio na uchebe wanauza simu, si ndio?
Basi poa ndugu yangu.
Kwamba tupo wengi, wengine ndo kama nyinyi watangazaji, sisi tunauza simu. Ndio.
Basi sawa, nashukuru sana.
Poa kaka.
Na kazi njema pia.
Asante.